Karibu ndugu mpendwa katika chaneli hii ya YouTube. Siku ya leo tunakujia na ishara kuu tano kuwa wewe umekuwa kiakili. Na ishara ya tano ni muhimu sana uweze kuifahamu na uweze kujua. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Ishara ya kwanza, utakuwa mtu ambaye unasamehe watu wengine. Unakuwa mtu ambaye unasamehe haraka iwezekanavyo. Maana unaposamehe sio kwa faida ya yule mtu ambaye aliyokosea, bali kwa faida ya kwako wewe mwenyewe. Kumbuka, chuki, wivu, kinyongo humuumiza mtu ambaye anayehifadhi na wala sio yule mtu ambaye aliyefanya yale yaliyotokea. Ishara ya pili, unakuwa mtu ambaye unakubali makosa yako na unakuwa tayari kujirekebisha kwa yale uliyoyakosea. Na ishara kuu ya tatu, kuwa wewe tayari umekuwa, hakika unakuwa mtu ambaye unayekubali maumivu. Pale pindi unaposingiziwa unakuwa tayari kuyapokea yale maumivu, hata kama mtu ambaye aliyekosea hajakuja kuomba msamaha, unakuwa tayari kuweza kupokea yale maumivu, unayaondoa kwenye kujifunza na unayaondoa kwenye kujinufaikisha wewe mwenyewe. Na ishara kuu ya nne, kuwa tayari wewe umekuwa, hakika utakuwa mtu ambaye unaheshimu tofauti za watu wengine. Kumbuka ndugu mpendwa, kwenye hii dunia hatuko sawa. Kila mtu ana utaratibu wa kwake, kila mtu ana mipaka yake, na kila mtu vile vile kuna vitu anavipendaka na kuna vitu ambavyo havipendaki. Sasa mtu ambaye amekuwa kiakili kwa kweli anaheshimu tofauti za watu wengine. Ishara kuu ya tano kwamba wewe umekuwa mtu umekuwa kiakili, hakika unakuwa msikilizaji sana kuliko kuwa mwongeaji sana. Kumbuka kwenye dunia ya leo hii watu wengi wanaongea sana kuliko kuwa wasikilizaji sana. Ndio maana utamkuta mtu anaamua kwenda kujinyonga kutokana na mazingira, anaangalia hana mtu wa kuweza kumsikiliza, anaangalia nikizungumza mtu fulani ataongelea madhaifu wangu. Ndio maana anaamua kufanya kitu ambacho kisichokuwa sahihi kutokana na wale watu ambao wanamzunguka na waongeaji sana kuliko kuwa wanani wasikilizaji. Kumbuka Mungu aliweza kutupatia masikio mawili na mdomo mmoja ili tuweze kuongea kidogo na tuweze kuwa wasikilizaji hodari sana. Na unapokuwa msikilizaji sana, unakuwa mtu ambaye unaitolea watu wengine nafasi ya kuweza kuzungumza, eza kwenye vikao. Hakika unakuwa mtu wa kupeana nafasi, na mtu ambaye hajakuwa kwa kweli kwenye kikao utamkuta anapenda aweze kuongea mwanzo mpaka mwisho pasipo kupatia wengine nafasi ya kuweza kuongea. Ndugu mpendwa, tuambie kitu ambacho umeweza kujifunza. Like pamoja na comment na kusubscribe. Kumbuka ndoto zako inawezekana.